From Luo Nyanza, the proprietor of Pit Stop, had to lose his business last evening, yesterday, courtesy of the anarchy. It is a pity, and that is why we have asked the Registrar of Political Parties that she must, and the Office of the Registrar of Political Parties must hold ODM as a political party to account for the massive destruction of property at the UDA offices in Kisumu. And our Secretary General is here, he will confirm the level of damages that were incurred by our party. And since ODM as a political party enjoys funds from the political parties fund, the Secretary General is writing the ORPP to ensure that she withholds money going to ODM to cater for the damages occasioned to our offices and property, including motor vehicles that were parked in that property in Kisumu. As we appeal to the great people of Kisumu to desist from being incited by a man whose insatiable thirst for political power and insatiable appetite for bloodshed is unmatched in the history of our country. Thank you. SG.
Asante. I want to join my Okay.
Kiswahili, wewe unajua Kiswahili.
Haya basi, nataka kujiunga wenzangu hapa kwa kusema kwamba kwanza nimeghadhabishwa na lile tendo lilifanyika kule Kisumu katika ofisi yetu ya UDA. Mliona wale wanachama wa ODM walijikusanya wakaenda wakatia moto jumba letu la UDA na yale magari ambayo yalikuwa pale. Vile majority leader amesema hapa kwamba sisi kama chama tunaenda kuandikia Registrar of Political Parties aende ODM wamewa kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa wale wanachama wa UDA wa Kisumu msiwe na shaka, kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu, na ningependa kutangaza, kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu kutengeneza ofisi yetu. Sasa watu wa Dala, sasa kila tutaenda Tuesday kesho, wiki ijayo, tuhakikishe kwamba tumepaka rangi vizuri ofisi yetu, tumeregesha furniture ambayo ilikuwa pale na usajili ya member vile tulikuwa tunafanya wiki iliyopita. Jambo la pili, jana Raila Odinga kwanza alituambia kwamba anapeleka petition kule kwenye Ikulu, na vile nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari asubuhi, nikamuona ako pale Serena, nikadhania ako katika barabara ya kwenda Ikulu. Ile advice ningependa kupatia Raila na watu yake ni kwamba next time poteza ikawapeleka kule Eastleigh, Mathare kule chini. Ikulu iko karibu na Serena. Kama ulikuwa unataka kweli kuleta petition pale Ikulu, basi ungetembea 1 kilometer tu pale upeleke petition yako. So next Monday tafadhali usizunguke. Ikulu iko pale karibu na Serena. Kuja pale Ikulu utapata wakina Cheruiyot wamekungoja pale kwa gate, kina Osoro na kina, ama utume ujumbe kwa WhatsApp wako kama unaogopa kufika Ikulu. Lakini mwisho tunasema kwamba maneno ya IEBC, mambo ya kusumbua Wakenya. Wewe Raila unaambia Wakenya wafungue server. We only have two responses for you. One, ODM nominations kwanza. Ukaibia watu kule Siaya.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wanatoa taarifa hayo yao kuhusiana na maandamano ya hapo jana upande wa upinzani na hususan kuhusiana na kuharibiwa kwa